Watatokezea timu ya mpira atasema ikifungwa goli wanaonekana wachezaji wameandikwa kwenye jezi zao, Yusufu sijui nani, ule utapeli tu kwa hadawa waumini tu, wale wengine si wa kweli. Wakafika pahala tena wakajia kusujudu, ndio wamefunga goli, wamefurahia, wanasujudu. Mpaka Muislamu sema inampa imani, Waislamu wale unaona na kusujudu, Barcelona Waislamu watupu, thubutu. Kalale, unapotezwa, una habari, una usingizi wewe kuliko Apono. Barcelona gani walikuwa Waislamu? Ndio mapenzi yetu, hatujiwezi mpaka misikitini jezi. Unaenda mwambia Mungu asa bwana wewe usiwe na wasiwasi bwana Mungu, mie hapa mja wako, lakini Barcelona Allahu Akbar, kindakindaki mehunitoi na yatolewe mawaidha mpaka tufe. Barcelona Allahu Akbar. Baada ya kusema Allahu Akbar imetosha kuwa safi, waitia na Barcelona, una jezi la Barcelona. Na yasema hivi makusudi yatokomee humu msikitini ama fulana, na ikiwezekana kama imamu yuko madhubuti ngangari asiogope. Maimamu lazima wajue judo bwana. Imamu lazima awe na mazoezi, lakini sio ile kitambi noma kwamba wanawake wako mbele wanaume wako nyuma. Hiyo haipo. Hiyo hatuitaki hiyo. Wewe kula mwenyewe tizi hivi namna hii, na kama nyumbani wewe una vyuma vyako maalum. Wakati mwingine unajaza magunia mchanga, kaka, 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 unajua unakuja kuongoza watu wengine manunda. Unaweza kumwambia kaa safu nzuri akakataa, akashika, unaambia ala. Tutasema anawafundisha watu wapigane msikitini. Ala, wewe ukusikia wewe jitu likiwanunda halitaki sheria za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fa in qatalukum faqtuluhum, kama watakupigeni humo msikitini na nyinyi wapigeni humo humo. Humo ukileta judo humo uko uwezekano wa kupigwa humo humo. Akitoka roho na wewe humo. Halafu unasema sijawahi kuua. Wewe si ndio ulomkamatia jiwe mwizi wewe? Wewe si ndio ulomkamatia panga mwizi wewe? Halafu ulipomchapa ukaenda ukalala nyumbani kwako, baadaye ukaja ukasikia tangazo la yule mwizi, unafikiri nani? Na wewe umo. Lakini kuingiza adabu imo hata nyumbani bwana, mtoto akiwa analeta tabu, mfundishe, mkumbushe kwamba yuko na wazee wake, pana serikali kamili ya ndani ya nyumba, pana mheshimiwa kamili. Wewe chunga sana wewe. Na bakora isiwe mbali. Maana watoto wengine nao wanajifundisha, wanajua chenga hao, anaweza akakutoa tenzi mtu mzima. Ukabaki wewe labda usije ukalala, umweke sasa kutoa tenzi wapi? Ukimwambia hivyo anaenda kulala kwenye magari mabovu. Ukabakia yule Bakari hakuja, mara kwenye majina yetu kuna Bakari, sio Abubakar. Lile Bakari alikuja, maana lile Bakari mara linaweza likambaka na yeye paka riziki zake kukamata tu. Toto mwita Bakari lisikukamate. La kukamata kweli kweli, Bakari unaijua wewe ukali wake. Kashindwa kumwita Abu Bakri, jina ambalo la muasisi radhiallahu anhu. Sasa hali kama hii, kwa hiyo imamu anaweza kusema sitaki kuiona jezi ya timu yoyote humu ndani, kwa sababu humu hamna washabiki wa mpira wala hamna magoli humu, wala hamna kocha humu. Humu tuwe kitu hichi kimoja. Na sisi tumeambiwa tuchukue mapambo tunapokwenda kwenye ibada, tujiulize mapambo gani tulionayo. Unamkuta mwanamume mzima kavaa bangili, ina maana we na dada yako sawa? Ikiwa ya shaba, ikiwa ya mpira, vijana wanavaa. Laisa minna man tashabaha bighairina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sio katika sisi wale ambao wenye kujifananiza na walokuwa sio sisi. Walokuwa sio sisi ni makafiri, ndio maana yake.